Mimi na nini lile futufutu halina mpango.
Manuka manukato.
Mke wangu, unajua jana pale nilikukatisha kwa sababu muda ulikuwa umekwenda, alafu katika vitu ambavyo navithamini, tukimtoa baba na mama nikakutoa na wewe, basi usingizi, yaani ni kitu ambacho nakiheshimu sana. Kwa hiyo nikasema huyu mwanamke kama nitamruhusu aongee muda huu atumalize sasa hivi hapa. Sasa kumesha kucha, hebu niambie ni kitu gani hasa ulikuwa unataka kuniambia mpaka ukaniamsha usingizini?
Yaani sijui hata nianzie wapi mume wangu.
Anzia hapo hapo.
Leo ni siku ya pili. Kila ukifika, yani ikifika tu usiku, kuna maneno tu unaongea, sijui ni ndoto au si ni vitu vyako unavyofanya mchana, na hata kama ni hivyo, lakini kuna sauti yani unaongea, sijui ni sauti gani, mimi naisikia sauti kabisa.
Mimi?
Ndio.
Ah bwana, hebu acha mambo yako bwana.
Mimi sijui, inawezekana vitu vyako tu unavyofanya mchana huko au ni ndoto zako wenyewe za ovyo ovyo, lakini kuna sauti naisikia.
Sasa mke wangu mimi niongee jambo alafu mwenyewe nisijijue kweli? Naongeaje sasa huko ndotoni?
Mambo.
Fresh vipi? Fresh, mbona mapema tu afu umewaka kama almasi?
Ah, nimewaka nini na wewe nishavurugwa sasa hivi.
Umevurugwa na nini?
Sile jibuluguja. Yule shemeji yangu.
Ah, Buguja.
Buguja? Na tatizo gani kwani linaendelea?
Gani kwani linaendelea na
Yeye ana tabia za ovyo. Yote ambayo anataka. Sasa mimi nampeleka wapi?
Eh? Nakutaka?
Ndio nashangaa, alafu mimi isitoshe yule ni shemeji yangu, lakini hata sielewi ananichanganya yule.
Sawa, inawezekana kuna kitu umemshawishi.
Hayo mambo inabidi yani tuseme uongee na dada yako.
Kumwambia dada hapo kuna mawili. Aniamini au asiniamini.
Yule naye si binadamu, ila kwani amechukua muda gani kukufuatilia?
Yaani mpaka nimekutana naye nakwambia, yani nimechoka. Kila nikikutana naye mara nivute, mara yani maneno ya ovyo ovyo. Yani hajaanza leo.
Sio kweli mume wangu. Au ushaanza kunichiti nini?
Ah, mke wangu, mimi nikuchiti wewe? Eh?
Ndio.
Nimezunguka kote huko. Nimekuona wewe, nimekuoa, nimekuweka ndani. Alafu leo hii tena nitoke. Ndio kwa kweli. Eh? Mke wangu mwenyewe mzuri, khubadwada, habibti. Eh? Siwezi kufanya hivyo na kupenda mke wangu mwenzio. Okay.
Hata kama leo ni siku ya pili, maneno unaongea hata sielewi mimi, na sauti inajirudia, yaani sielewi kabisa mume wangu.
Yaani sijawahi kufikiria kabisa kama naweza nikaongea huko usingizini.
Au kama vipi, tuambie tu wazee
jambo hili.
Ndio.
Sawa. Mimi naona iko sawa hiyo hata ukiwaambia. Lakini sasa mimi nashauri kitu kimoja. Wewe ndio unapaswa uwaambie. Ongea na mama.
Nitajaribu tu.
Sio kujaribu. Yaani unatakiwa uongee naye kwa sababu moja. Wewe ndio unayesikia hizi habari. Eh? Kwa hiyo naamini kabisa utafikisha hisia zako vizuri zaidi kuliko mimi nikiongea naye. So mimi sisikii, ndio kwanza unaniambia.
Basi sawa, nitamwambia kama atanielewa.
Eh. Cha upole wangu wewe mwenyewe. Afu sasa nikupe taarifa yako sasa. Leo mimi hapa sitoki. Nitashinda hapa hapa pwani, siendi. Yaani nataka tu nikuone unavyopita pita. Napita pita.
Haya bwana, ni hivyo tu.
Sasa wewe kama wewe umechukua maamuzi gani?
Yaani kusema uamuzi hapa zakasema niondoke pale nyumbani. Lakini pale mimi nakaa kwa ajili ya dadangu. Yaani mpaka hapa sijapata cha kuamua kiukweli.
Wewe pale nyumbani kwenu utaondokaje wakati wewe una biashara zako zipo karibu na pale kwenu?
Kweli, ila nitafikiria.
Jambo moyoni, baadaye anawezekana akatokea matatizo makubwa ambayo akavunja udugu kati ya wewe na dada yako.
Hapo umeongea cha maana. Nitajitahidi niongee na dadangu kama atanielewa.
Basi sawa, mimi nikikutana na Guruguja nitajaribu kumshauri kuhusu hilo swala.
Basi nitashukuru sana.
Basi poa.
Bye.
Mwanangu samahani. Hapo sione kama nilikuwa nimekudharau, nilikuwa na vijikazi kazi hapa. Unaelewa?
Mama,
Niambie mwanangu.
naogopa hata sijui nianzie wapi.
Sasa ogopa nini sasa? Na mimi mama yako nieleza habari zote, nieleza mimi. Ogopa unachokufanya kiogope nini?
Mama, mimi nahisi kuna matatizo.
Matatizo gani?
Leo ni siku ya pili. Mume wangu kila ikifika usiku namsikia anaongea na mwanamke. Yaani hata sielewi.
Aongea na mwanamke?
Ndiyo mama yangu.
Ah, wewe una wivu nawe.
Hapana mama yangu. Ni kweli hiki ninachokwambia. Na maneno yenyewe hata sielewi anaongea nini.
Basi labda atakuwa na jini mahaba.
Jini mahaba?
Eh. Hebu nielewe. Anachoongea anaongea kitu gani?
Yaani hata sielewi.
Hayo sasa makubwa. Hayo sasa ni makubwa. Sasa ninachokwambia mwanangu, wewe usijali. Huyo mumeo naona kaingiliwa na jini mahaba. Una haa wewe? Jini mahaba kashatuingilia hapa ndani. Sasa basi usiwe na wasiwasi. Mimi kuna ustazi nitaenda hapo chini hapo. Nitaenda kumfuata, nitakuja kuwashughulikia. Katika majini mahaba wewe ni mshenzi. Yaani katika washenzi wa jini mahaba yeye anaongoza.
Mke wangu. Mke wangu. Haya, mbona sasa na mabegi? Wapi unaenda?
Naenda kwetu. Nimechoka na tabia zako. Kila siku umekuwa ni mtu ambaye huambiliki, husikii. Wewe ni mwanaume wa design gani? Niongee na nini mimi ili unielewe? Kila siku umekuwa ukitoka, ukirudi, mara umenukia manukato, mara humu ndani na manukato hayaishi. Eh? Nimechoka mimi na tabia zako, nimeamua kurudi kwetu kwa sababu kwetu sijaua. Wazazi wangu wananipenda na wanatamani muda wote wawe na mimi.
Mke wangu, ni mambo kukaa chini tukaongea kuliko kupeleka kwa wazazi. Ni fedheha ya mke wangu ndani ya familia hii. Kwa mume nakupenda.
Sina haja ya kupendwa na wewe. Wapende au nao kumbatiwa na kuachia manukato. Lakini sio mimi. Nadhani utakuwa umenisikia.
Usiwe na wasi kabisa.
Bora mamangu iwe hivyo tu, manake mimi naogopa sana. Naogopa mamangu.
Sasa si tatizo tumeshalijua. Kinachokuumiza alikuwa ni hicho. Hutaki kuniambia, lakini tatizo tumeshalijua kama yeye ana jini mahaba. Jini mahaba kiboko yake ni huyo. Manake wale ni wabaya za kufanya paka na mumeo ukachana naye.
Ha!
Una haa wewe. Katika majini anaongoza wale ni namba moja mambwa.
Mama nisaidie tu. Niende tu kwa mwalimu wako mama. Mimi sitaki hata kuachana na mume wangu.
Sasa msikilize mwanangu, haya mambo yatakwisha. Huyo jini mahaba naokuja naona atakaingilia kwenye hii nyumba sasa. Usiwe na wasiwasi wote. Umeelewa? Mimi nitafanyia kazi. Yaani kula ushibe ujue tatizo lako limekwisha. Mumeo lakini anajua.
Ndiyo anajua, nishamwambia. Naogopa, unajua naogopa. Siku ya pili mimi simuelewi hata ongea maneno gani.
Usiogope. Jini mahaba huko huko kwao ujinini, sio hapa kwa watu wa mimi nataka niondoke mwanangu.
Sawa mama, nenda nini tu kwa ndo ninakuitia.
Hamna neno.
Haya.
Yaani hivi ninavyonyanyua mguu wangu, sidhani kama nitarudisha miguu yangu kuja nyumbani kwako.
Mke wangu, leo ngopo umenona nao hapo saa. Ni harufu tu ya kawaida.
Nimechoka kuishi hapa. Nimekuwa kila siku mimi wa kuongea na wewe. Mara ngapi niongee na wewe? Umekuwa ni mwanaume ambaye unielewi wala unisikii. Nimechoka, wacha tu niende kwetu. Waite hao wanawake wanaokupa manukato ndio uje uishi nao hapa. Mimi nimechoka, naenda kwetu. Niache mimi niende kwetu. Nimechoka.
Imekuwa kila siku mimi niongee kipi ili unielewe? Nizungumze nini ili unisikie? Wewe ni mwanaume wa design gani usinielewa? Hmm? Ni mwanaume wa vipi?
Mke wangu, usifanye hivyo. Mambo ya kukaa chini tukayaongea tu mke wangu, kuliko kwenda kwa wazazi tena. Sikilize mke wangu.
Achia begi langu.
Yanauma, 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 yanauma.
Sabina, umeachukuliaje maamuzi ya Rizi? Hivi unaona yuko sahihi? Yaani kabaki kwenye msimamo wake, hajataka hata kumsikiliza mtu.
Mimi naona ipo sahihi tu, kwa sababu mtu ukiwa umeshakuwa mtu mzima unajielewa, huwezi kupangiwa maisha yako wala huwezi kuingiliwa katika mambo yako, hususan swala la mapenzi, sio swala la kupangiwa. Mimi naona ni sahihi tu alichoamua.
Hapana, mimi nalipinga kwa hilo. Hivi unajua kwamba akitoka Mungu anafuata mzazi? Kwa nini hajataka kumsikiza mamake? Mamake amemlea kwa shida na raha, hajajali mvua wala jua, amemweka tumboni miezi 9. Leo hii kirahisi rahisi tu anampinga mamake. Kwa mimi
Huyu atabaki kuwa mzazi tu. Ni sawa amekuzaa, lakini hawezi kuingilia swala la mapenzi. Haiwezekani hata mimi hapa mamangu aniendeshe kwenye maisha yangu, hususan swala hilo la mapenzi. Unajua mapenzi ni hisia. Anatakiwa mwenyewe Lizi angejichagulia mwanaume ambaye ni sahihi kwake, lakini sio kuchaguliwa.
Manuka, manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Manuka, manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako.
Baba, habari za huko ni mbaya.
Hayo baba yake ni nini?
Baba, mimi ndoa imenishinda.
Imekushinda?
Ndiyo.
Imekushinda, umepigwa au umefukuzwa au vipi?
Hapana baba, sijapigwa, sijafukuzwa. Yaani ni heri ningefanyiwa vitu vyote hivyo ingejulikana moja, lakini sio mambo anayoyafanya Mdomokoma. Mdomokoma sio yule wa zamani. Mdomokoma kabadilika siku hizi baba.
Kabadilika, umemfumania?
Ni heri ningemfumania, ningejua moja nimemfumania na mwanamke kuliko saizi anavyofanya. Yaani akija nyumba nzima inanukia manukato. Yaani akija ukipishana naye tu hapa ananukia manukato, na kati sio kawaida yake.
Sasa mama, nisikilize sana mwanangu, kama ni manukato hayo anapokuja yananukia nukia, si kwa sababu ya ile shughuli yake, ile kazi yake anayofanya. Kwa hiyo ili kupunguza ile shombo, ndio inabidi ajipulizie pulizie, ili hata kama akipita barabarani hanukinukii shombo.
Baba, hivyo unachukulia ni hali ya kawaida kunukia manukato?
Mimi naona ipo sahihi tu, yaani maamuzi aliyofanya Lizi ni ya sahihi kuliko mamake alichokifanya.
Unaambiwa asisikia la mkuu vunjika guu. Haya, hatujui sasa hivi Lizi yupo wapi, amekufa au yuko hai. Kwako kama unaona sawa, ila mimi sioni kama ipo sawa. Kwa nini asingemsikiliza mama yake? Yasingemtokea yote aliyomtokea, na hatujui uko aliko, amekufa kifo cha kikatili au anapitia maisha gani huko aliko, anateseka kiasi gani?
Huenda ikawa labda kuchagulia angekutana na matatizo hayo aliyopata, na ndio sahihi tu, kwa sababu hakuna mwanamke kuchaguliwa wala hakuna mwanamke wa kuchaguliwa. Unatakiwa upende mwenyewe kutoka moyoni na sio kuchaguliwa, na asitokee mtu akakuendesha maisha yako.
Sawa, ngoja tuone.
Mwisho wa Eliza utakuwaje?
Lakini unajua nini? Mimi naona ipo sahihi tu. Kwa sababu huenda ikawa labda iko mama yake Eliza alichomfanyia mtoto wake. Huenda labda angeolewa na mwanaume kingi angekutana na matatizo makubwa zaidi ya hayo. Hata mimi nina mzazi lakini hawezi kuniingilia kwenye swala kama hilo hata siku moja.
Hata kama mapenzi yaingiliwi, lakini sio kwa mzazi. Ila sawa, waachie wenyewe kazi yao.
Yaani haya manukato hapa kijijini sijawahi kuyasikia. Ndio nimeanza kuyasikia kwa mdomo Koma. Unataka kuniambia yeye ndo ana duka lake la peke yake?
Kama wasikia.
Babangu, mimi nimekuja hapa na mizigo yangu, nimekuja kuishi hapa nyumbani, huko ndoa ishanishinda.
Kwa hiyo hayo ndio yaliyokutia wasiwasi, ukaamua urudi nyumbani. Sasa mimi nasema hivi, kwa sababu umekuja kienyeji, huna karatasi yoyote, huna talaka, mimi nasema hivi, wewe rudi nyumbani kwako.
Kwa hiyo baba, wewe shida yako ni karatasi na sio roho ya binti yako, si ndio? Unaamua kunifukuza nyumbani na kati hapa mimi nyumbani kwetu baba.
Mimi sio la kufukuza, sikufukuzi, ila kisheria siwezi kuja kuchekwa na wazee zangu. Nimekupokea mwanangu, nikuweke mke wa mtu. Wewe nishakuoza wewe, sio mimi sina madaraka na wewe tena.
Baba, hivi unachokiongea unakisikia kweli? Yaani mimi mwanao shida ninazopitia bado ninaambia mimi nirudi kule.
Sawa, lakini ungekuja na karatasi. Wewe hujaachwa.
Naomba basi nizungumze na mama kidogo.
Mamako hayupo, wewe nenda zako. Mimi naingia ndani. Sasa nakwambia kabisa, naingia ndani, nikitoka nisikukute hapo. Umeshaondoka.
Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato.
Ah, mwenzangu ni nani?
Mi mkweo mama.
Mkwe wangu?
Eh, mi mkweo kwa Huba.
Kwa Uba.
Eh.
Wewe Uba mwenyewe.
Yeye ameniacha hapa, ametoka mara moja, ameniambia nimsubirie, anarudi sasa hivi.
Eh. Makubwa haya.
Ehe, alafu mama, vipi kuhusu masuala ya majini yake mahaba?
Ah, tena umenikumbusha nilikuwa yote nimeyasahau. Huyo jini mahaba ni mshenzi katika washenzi anaongoza. Hapa nimetoka nikaende zangu kwa mwalimu niende kumtizamia jini mahaba. Naona ndio wewe alionifanya mpaka nikasahau. Nimesahau ndio nimerudi kwa hapa.
Mama, usiseme ni washenzi. Kumbuka kila kiumbe kina madhaifu yake. Sawa? Mimi yangu, wewe una madhaifu yako. Kwa hivyo
Sasa wewe mapungufu yako ni yapi na madhaifu yako ni yapi?
madhaifu yangu ni haya hapa.
Mama! Mama! Mtume!
Manuka, manukato, manukato, manukato yatavunja ndoa ye. Minaona mazonge, naona yanaumiza kichwa ya mambo, naona sina furaha, dalili naona ndoa yangu itavunjika jamani, naona. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato. Oh, manukato mkae kitako, jadili kipato.